Karibuni jamani kwenye muda wetu wa kupata feedback, kupata mrejesho na kama kuna changamoto zozote ndio muda wake kuzitatua, na kama kuna yale matawi yetu mabovu ya ng'oa, yapunguza, si ndio? Karibuni. Wenyeji hapa ni wangapi? Wenyeji jamani, tusianze tena kukodoleana macho, tunapoteza muda. Rahma mwenyeji yule ndio kikongwe kabisa. Ehe, nani Yusta mwenyeji, mwenyeji mwingine wewe, hata sijakuona wewe. Wajina sio Joyce. Haya, kazi kwenu, mtuambie tu, tupeni mrejesho, mmepata nini kwetu? Maana mtu anapokuja hapa ni tofauti na akiingia humu ndani. Akiingia humu anaingia kwenye ulimwengu mwingine. Tuna tabia ambazo tunazihimiza, tunazijenga, tunazifundisha ili ziweze kutupa mafanikio tunayoyatafuta. Kwa hiyo tunataka kusikia kutoka kwenu nyie wenyeji, mmejifunza nini? Mmepata experience gani? Mmepata uzoefu gani? Mmepata changamoto gani? Karibuni chap chap. Yaani na yenyewe ni sehemu hii yenyewe ni sehemu ya kujua kama wewe unajielewa uko wapi au haujielewi, maana naona mnakodoa macho.
Asante kwa nafasi.
Sikusikii.
Asante kwa nafasi hii. Toka nilivyokuja.
Bado. Pe mwenzako wakati unajifunza kwa wenzako namna ya kuongea. Ehe.
Asante kwa nafasi hii. Mimi nashukuru Mungu tangu nimefika, nadhani ilikuwa siku ya Jumatano, siku ya tano.
Una siku ya ngapi leo? Mhm.
Nimejifunza vitu vingi. Nilikuwa naangalia wenzangu walivyokuwa wanachakarika, wanajifunza usafi, tunafundishwa kuhusu nidhamu, tukaishije kwa mabosi zetu tukifika kule. Nimejifunza usafi, maana nilikuwa najua usafi wa kawaida, sikujua kama kuna vinginevyo. Nilikuwa najua kwamba kuna usafi tu, utafagia, utadeki, lakini kumbe kuna vifaa ambavyo vinahitajika kwa ajili ya usafi. Kuna dawa za chooni pia. Nilikuwa sijui Vim, nilikuwa kuna Halo, nilikuwa sielewi. Nilikuwa tumezoea kudekia Omo, ila tangia nimefika hapa, dada yangu hapo hivi alituelekeza, nimeelewa. Pia kwenye mapishi, hata kama najua kupika, basi kumbe kuna viungo baadhi ambavyo nilikuwa sivielewi, ila tangia nimeangalia angalia jikoni, nimeelewa kwamba kumbe kuna kuchanganya hichi kwenye mboga, kuna kumix na hichi. Pia ni vitu ambavyo nimejifunza, nashukuru Mungu. Pia kwenye somo la tulikuwa tunafundishwa na dada Happy hapa, somo la nidhamu kwenye majumba ya watu, malezi ya watoto na usafi pia, kwa anatufundisha kwa njia ya kusoma pia, na hivyo nashukuru Mungu nimeelewa, maana bila hivyo huwezi ukaenda kwenye nyumba ya mtu bila elimu. Hivyo tumezoea kwenye kazi zile za kawaida waga tunaendaga tu, ila hapa nashukuru Mungu nimepata somo. Hata nikienda kuna vingi sana nimeelewa.
Haya. Yusta. Una muda gani?
Mimi nina siku ya 9.
Karibia kuzeekea humu ndani. Ehe, tuambie siku 9 zote umejifunza nini?
Nimejifunza mengi, ikiwepo cha kwanza ni kufanya kazi kwa ushirikiano. Ni kitu ambacho nilikuwa sijui kwamba tukishirikiana kwa pamoja tunaweza tukafanya kazi kwa wakati. Hata pia nilichojifunza ni nidhamu. Sawa nilikuwa nayo ila pia nimeongezewa. Sio kama ambavyo nilikuwa nimekuja.
Kuna utofauti gani? Hiyo uliongezewa ni ipi?
Niliongezewa hasa ni kutokuwa na kujibizana na wenzangu kwenye kazi, hata pia kuheshimu zaidi wakubwa, hata wakubwa ambao nitakaoenda kuwakuta kwa mabosi zangu huko. Hata pia kingine nimejifunza kuheshimu watu ambao nitakao kuwa nafanya mawasiliano nao.
Kwa hiyo wakubwa tu na unafanya nao mawasiliano, yaani sijaelewa. Kwa hiyo ukikuta wadogo?
Hapana, mawasiliano nao mfano labda ambao nitakao nashinda nao, mfano watoto ndio nitakuwa nashinda nao sana sana nyumbani, jinsi ya kuongea nao kwa nidhamu. Pia nilichojifunza kingine ni usafi.
Usafi kwa kina, yani kwa mfano kwenye kusafisha masofa nilikuwa sijui kwamba kuna kusafisha masofa kwa kutumia sabuni ile ambayo inahitajika. Na hata pia nilichojifunza kingine ni mambo ya jikoni. Nilikuwa sijui kwamba kuna viungo ambavyo ni kwa ajili ya mchuzi, kwa ajili ya chakula, nilikuwa sifahamu hilo. Kwa tu tunajua kupika sawa, tutapika hii na kawaida, ila baadhi ya viungo tulikuwa tutumii nyumbani, majumbani kwetu, kwa ila huku tunavikuta na hata pia huenda kwa mabosi zetu huko tutavikuta. Tujifunza. Hata pia nilichojifunza kingine ni kupangilia muda wangu, wakati wangu. Mfano kwenye kuamka, inabidi niamke mapema ili niweke mambo yangu sawa na ratiba yangu ikae vizuri. Kingine nilichojifunza
Umesahau. Nampigia makofi ya nini nakasahau sasa? Ha? Kwa hiyo kuhusu kazi za ndani, jinsi ambavyo ulivyokuja na ulivyokaa hapa kituoni, kuna tofauti gani kuhusu hizi kazi za ndani?
Kingine nilichojifunza, kweli kuna utofauti. Mfano kwenye kuandaa chakula nilikuwa sifahamu kwamba kuna
Hayo yote ushasema umejifunza, lakini mtazamo wako kuhusu hizi kazi za ndani, maana kuna watu wengine wakisikia kazi za ndani mtazamo wao ni tofauti na wakija hapa kwenye Wadada Center. Mnapofika hapa mnakutana sasa na shughuli za kazi za ndani, nidhamu kuhusu kazi za ndani, kila kitu kuhusu hizi kazi. Kuna nini ambacho umeona cha tofauti?
Kweli cha tofauti kipo. Kazi za ndani sio kwamba ni kazi tu, hapana, ila ni kazi kama hizi kazi za ofisini ambazo wanaenda kuzifanya watu wengine.
Nini kimekufanya ukaona hivyo?
Kilichonifanya kuona hivyo kwanza ni kitu ambacho kinamfanya mtu apate mahitaji yake ya muhimu, mfano mtaji na vitu vinginevyo. Yaani ukiwa serious na kazi.
Naona uko mbali. Kuna mtu kanielewa swali? Kuna mtu kaelewa hilo swali? Nani kaelewa swali langu? Hamna alielewa. Haya, tuendelee. Mpe Teresia pale. Teresia, umefikia wapi?
Tangu nimefika mimi nimeshamaliza wiki moja na
Kwa hiyo ulimkuta Yusta? Okay.
na ndani ya wiki moja nilikuwa kwenye mchakato wa kurekebisha tabia.
Ndio maana nimekuuliza wewe umefikia wapi?
Sasa
Swali langu limekuja kwako direct tu.
nimefikia pazuri, nimebadilika.
Umefikia wapi? Pazuri ni wapi? Wewe ndio unasema umefikia pazuri.
Kwa mimi najiona nimefikia pazuri, labda viongozi pia wengine
Kwa kujiona ujambo. Nakumbuka nilikuulizaga, vipi huko kwa bosi wako? Akasema, mimi nilikuwa najiona tu niko vizuri. Bosi wako alivyoleta mrejesho tukakuta mambo ni ovyo kabisa.
ndio. Sasa mirejesho kamili itatoka kwa viongozi ambao nimekaa nao.
Ila wewe unajiona umebadilika.
Nimebadilika, ndio.
Kipi umefanya ambacho ni cha tofauti?
Cha kwanza nilikuwa sichangamani na watu, yani huwaga nilikuwa najitenga, lakini sasa hivi nimejifunza kuchangamana na watu, kushirikiana nao. Pia utendaji wa kazi nimeuboresha, nilikuwa sizingatii, sasa nimeuzingatia, nimeweka umakini. Ndio.
Wewe unaonaje sisi kwenye kazi za ndani huko nje, huko duniani na huku Wadada Center kuna tofauti gani?
Tofauti ipo kubwa sana, kwa sababu tofauti ya kwanza ni mafunzo ambayo tunapatiwa hapa kituoni ni tofauti na ambapo wadada wengine wanafanya, hawana mafunzo yote, hawana namna ya utendaji kazi wao, pia namna ya kuishi na watu huko wanapoenda. Lakini hapa tunajifunza vitu vingi, namna ya kukaa na watu, tunajifunza pia baadhi ya kazi za ndani, ubunifu, kitu gani kinaboreshwa, kinaongezwa kwenye chakula, kwenye usafi na kwenye nidhamu pia. Kwa hiyo tofauti upo.
Kwenye nidhamu hapa tunafanyaje tofauti na huko nje?
Kwenye nidhamu ni kuwajibika, yani ni tunapewa darasa la kila mtu awajibike, na pia ufuatiliaji wa kwamba huyu anawajibika kwa namna yake, kipangiwa eneo la kazi au kujituma yeye mwenyewe, akiona hapa hapajakaa sawa anajiongeza yeye mwenyewe na kurekebisha.
Na kwa zile tabia zilizopindapinda tunafanyaje?
Tunaachana nazo.
Sisi Wadada Center tukiona tabia zilizopindapinda tunafanya nini?
Cha kwanza tunarekebishana kwa kueleza kama hivi, kama mlivyoanza kunielekeza.
Tunarekebishana au unarekebishwa? Nyosha maneno. Na hiyo nakuuliza wewe kwa sababu wewe ndio una hiyo changamoto ya tabia.
Tunarekebishwa,
Nakuuliza wewe maksudi kwamba unaweza ukaenda sehemu nyingine ukapelekwa tu kazini mtu bila kujali una tabia nzuri au mbaya, lakini Wadada Center
tunarekebishwa. Yeah.
iweka vizuri na mpaka tuhakikishe umejirekebisha.
Ndio.
Na wewe ukipangiwa kazi, yani wewe ndio tutakufuatilia kwa karibu kweli kweli kuhakikisha kwamba hicho kitu sio ujifanye hapa umerekebisha, alafu ukifika kwa bosi wako unaendelea nayo. Huo ndio utofauti. Kwa hiyo ndio maana nasema sisi ukiingia huku unaingia kwenye ufalme wa mbinguni, unaingia sehemu ambazo tabia zimenyooka, tabia ambazo tunaelekezwa kwenye neno la Mungu. Ukiwa na tabia za ovyo ovyo za ajabu ajabu huko nje, sio hapa.
Ndio.
Haya, mabosi wako watasema kama kuna jambo.
Sawa.
Rahma vipi?
Mm. Ah, mimi
Professional kutoka Doha, umekuja na mkwara mkubwa.
tangia nimekuja hapa nilichojifunza ni umuhimu wa kwenda na muda, kupangilia ratiba yangu haswa ya mapishi kuanzia asubuhi napoamka mpaka jioni. Kwa sababu hapo mwanzo nilikuwa sina ratiba nzuri, sikuwa na mpangilio mzuri wa ratiba.
Dada umetoka Doha, umetoka Omani sijui nini.
Ndiyo nimetoka, lakini nimejifunza.
Naomba niseme ukweli, kuna wale watu ambao wananiandikiaga sana wako Omani, najua mimi niko Omani, nikija nakaribia kumaliza, nasema wewe njoo tu, lakini ukija hapa hapa kuna utaingia kwenye mstari.
Ah, utajifunza tena. Ni sawa.
Kwa hiyo nimefurahi wewe umetoka umefanya kazi huko nje mwaka, lakini pamoja na experience zako zote ulivyoingia humu bado kuna kitu umeweza kujifunza.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hicho ndio nilikuwa nataka kuki highlight.
Nimejifunza. Eh, na cha pili, mimi ni mpishi, lakini pia nimewakuta wapishi wenzangu wana mapishi mbalimbali, kwa hiyo bado najifunza, elimu haina mwisho.
Kabisa.
Najifunza kila kukicha, nasikiliza maagizo napewa na shefu wangu, kiongozi wangu na kuyafanyia kazi, basi hakuna linaloharibika. Nashukuru sana, nimejifunza hivyo. Asanteni, sina mengi.
Yeah. Kwa kweli nataka nikupe maua yako.
Ndiyo.
Katika wadada wamewahi kuja hapa ambao ni wanyenyekevu, nafikiri unaweza ukawa kwenye ile top top top, yani wa level za juu kabisa.
Eh, ndiyo, ndiyo. Asante.
Unasikiliza na ni mnyenyekevu, hata pale unapokosolewa bado unaonyesha kutaka kurekebisha.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sasa sijajua kama ni kwangu tu ni kwa unafanya hivyo kwangu au ni tabia yako, tutajua madam bado upo tutafahamu.
Hamna, hamna. Mm. Bado tupo tutajua. Ndiyo,
Lakini nachotaka kusema hiyo tabia usionyeshe kwa bosi wako tu au usionyeshe kwenye kituo tu kwa sababu unataka kupangiwa kazi.
ndiyo. Sasa, ndiyo.
Hiyo tabia ulionayo ndio tabia ya pesa.
Sasa, mama.
Ni tabia ambayo unaweza kukaa na mtu yoyote popote.
Asante. Ndiyo,
Yaani ni tabia nzuri sana ya unyenyekevu.
ndiyo, ndiyo.
Of course kazi unajua, nimetesti vyakula unajua kupika, lakini pia una kitu ambacho ni cha dhahabu, tabia.
Asante. Sawa, asante.
Tabia ulionayo ni dhahabu.
Ndiyo.
Sijajua kama sasa umeniektia, lakini nasema bora uwekti hivyo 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 mpaka upate unachokitaka, kwa sababu mmekuja mnatafuta hela.
Hamna. Sasa, ndiyo.
Kama unaweza kuekti basi ekti mpaka mwisho, kwa sababu mimi mpaka sasa sijaona dosari kwako na kuona tu, na nilikuwa na hofu wadada wakubwa nawaambiaga shida wadada wakubwa hawataki kuelekezwa.
Asante. Eh, ndiyo.
Ukimwelekeza hata kama atafanya, anakuonyesha energy na sura na body language ya kitu kama hajapenda, kitu ambacho kinawakwaza watu wengi.
Mm. Hapendi. Sasa,
Ndio maana waajiri wengi ukimwambia dada ana miaka 30 kuendelea anakuwa kidogo na shida ya kumkubali kwa moyo mmoja, lakini wewe uko tofauti.
ndiyo, ndiyo. Sasa, ndiyo. Asante.
Aidha umelelewa vizuri au ni wewe mwenyewe umejifunza kwamba kama nataka yani lazima wanasema ukitaka cha uvunguni sharti uiname.
Ndiyo. Sharti uiname. Ndiyo.
Kwa hilo nakupongeza sana.
Asante.
Yeah. Haya, wenyeji wameisha. Huyu hapa alikuwa na kigugumizi si eh? Hawa ni walimu, mpeni huyu. Wengine wageni leo mtusikilize tu, lakini zamu yenu inakuja, sio siku nyingi. Ushaingia kituoni kwa kaa siku moja tayari una cha kusema. Kipindi cha kesho lazima muongee. Ndio hivyo.
Mimi toka nimefika
Weka maiki hapa hapo ya.
nimejifunza vitu vingi. Kwenye malezi nimejifunza kukaa na watoto vizuri, kwa upendo, kuwaongelesha vizuri kwa kauli nzuri, kuwapangia ratiba yao vizuri. Pia kwenye jikoni, masuala ya jikoni, ni kupika najua ila sijui kama Vyakula vinavyopikwa hapa, viungo vingi nilikuwa sijui. Nilivyokuja hapa nimejifunza viungo vingi, jinsi ya kupika vyakula vingi pia nimejifunza, na wanapikaje na mimi nilikuwa napikaje, nirekebishe wapi, nimejifunza. Kwenye usafi pia nimejifunza sabuni na dawa mbalimbali zinazotumika kwenye usafi. Kwa mfano chooni nilikuwa sijui kama aro inaweka kwenye maji, mimi nilikuwa naweka kwenye maji, nilikuwa sijui kwamba ukiweka kwenye maji inapoteza nguvu. Kwa hiyo nilipofika hapa nimejifunza, kwa hiyo nimerekebisha hapo, na vitu vingine vingi kwenye usafi tumefundishwa pia nimejifunza. Ndio.
Haya, karibu. Haya, upande wa ofisini na upande wa usafi na jikoni, mtuambie kuna changamoto gani? Teddy, kuna changamoto yoyote kwa hili kundi tulilonalo kabla hawajapangwa kazi?
WadadaCenter.
Nguzo ya familia.
Nashukuru sana kwa kipindi hiki, kwa nafasi hii ambayo mmenipatia. Kwa upande wangu wa usafi, mimi sina changamoto kubwa, nina changamoto ndogo ndogo ambazo nitazizungumzia hapa. Watu ambao wako hapa kituoni katika mafunzo ni dada Stella na Joyce, Yu na Teresia, kwa sababu huyu shefu mdogo yuko jikoni mara nyingi, hatuko naye kwenye usafi sana. Kwa hiyo wanafanya kazi zao vizuri
Ila naomba na yeye apite kwenye usafi, ingawaje ni professional wa kupika, nyumba atakayokwenda kazi nyingine zote zinamuhusu. Kwa hiyo inabidi pia kwenye usafi apite.
Sawa. Sawa. Wanaendelea vizuri na tunashukuru Mungu. Wiki hii ambayo imeisha leo ni Jumatatu, Jumapili, Jumamosi, Ijumaa tumeondoa wadada wengi sana ambao tulikuwa nao kundi la wiki.
Mmewaondoa au wamepangwa kazini?
Wamepangwa kazini.
Maana kuna kuondolewa. Kuondolewa kituoni, Ukisema wameondolewa maanake walichemsha kwenye tabia zetu, walishindwa kufuata yani taratibu zetu, tunawaondoa.
Hawajaenda nyumbani, wameenda kazini. Hapana.
Lakini ukisema wamepangiwa maanake wako kazini.
Wamepangiwa, wameenda kazini.
Tumia neno hilo. Walioondolewa ni hao walioshindwa kufuata utaratibu wetu, waliopangiwa ni wale walio qualify kwamba hawa wanarekebishika, tabia zao ni njema, wanaweza kwenda kwenye majumba ya watu, kwa sababu kazi tunayoenda kuifanya kule ni kazi nyeti, kazi ya malezi, kazi ya kwenda kuwa nguzo. Msiimbe tu hili neno nguzo ya familia, nguzo ya familia, nguzo, nguzo kweli.
Ndiyo.
Familia ya msingi wa serikali na maendeleo ya jamii yanaanzia kwenye familia. Kwa hiyo kwenye familia usipofanyika nguzo, si mnajua nguzo hii nyumba haiwezi kusimama bila nguzo, eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo ujione kweli ni nguzo. Hili neno lina maana kubwa sana, na mwaka huu tutalikazia sana ili wadada waelewe. Tunaposema nguzo ya familia maana yake nini? Ndio maana wale ambao wanaenda kuwa janga la familia, mtu anafika tu tayari kashaanza kumtaja baba mwenye nyumba, we ni nguzo, umeenda kuwa nani?
Kifurushi cha matatizo.
Kwa hiyo tunataka kweli tufanyike nguzo ya familia.
Familia.
Yeah.
Sawa, tunashukuru Mungu, wadada wengi wamechaguliwa ambao waliqualify wameenda kazini kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, wadada wengi wameondoka. Kwa hapa ambao tumebaki nao ambao ndo wana kama siku 9 wiki ni wadada kama wanne ambao ndo tumebaki nao hapa. Nafikiri na wenyewe pia wengine wanaondoka leo jioni, wengine kesho. Kwa upande wa Teresia
Bado tuko na Teresia.
Kumekuwa na changamoto ndio madam, lakini pia amebadilika, amekuwa na hofu, anaanza kuwa na hofu sasa, kwa sababu alikuwa hana hofu siku za nyuma. Wakati anakosea vitu tunamwelekeza hakuonyesha hofu, lakini siku mbili tatu hizi nimemwona ameanza kuwa na hofu. Yaani akifanya kitu pia anasema Teresia, njoo nikague, njoo ukague, njoo uangalie. Kipindi cha nyuma alikuwa hana hizo. Kwa hiyo naona ni kweli anakubali kubadilika, anakubali kubadilika. Na pia kama anavyosema, kipindi cha nyuma alikuwa hafanyi kazi kwa timu, anaenda anafanya kazi, ukimwambia kazi hii yeye anaenda anafanya, lakini sasa hivi anafanya kazi kwa kushirikiana na wenzake, wanafanya kwa pamoja. Na jana amefanya usafi chumbani peke yake, akawa amesahau baadhi ya vitu. Anasema kwamba sikujua kwamba nimesahau glass cleaner.
Lakini pia ni kwa jinsi alivyokuwa anaongea,